Ndugu zangu Waislamu, kama kuna kitu cha uhakika katika hii dunia baada ya kuwekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kuliko hoja ya mauti. Na aliyekuwa mtu mwenye akili katika hii dunia hakuna ila yule mwenye kukubali ukweli huo na kukubali kwamba ukweli mwingine uliokuwa mkubwa zaidi kuliko huo, kwamba kuna maisha baada ya mauti, na hayo ndiyo maisha ya kudumu. Tumeletwa hapa duniani kwa sababu ya kujiandaa kwa hayo maisha ya kudumu. Hayo ndiyo maisha yaliyokuwa hayotokuwa na udhia wa aina yoyote, tofauti na hapa duniani tulipokuwepo. Kwa hivyo akili ni mtu kuwa anatumia kadri alicho nacho na rasilimali yake kwa sababu ya kujitengenezea pahala pazuri pa kwenda kulala kaburini na mahala pazuri pa kwenda kesho akalale peponi na akaokoke na moto. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman zuhziha 'anil nari, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Mafanikio ya mtu yanajulikana pale atakapokuwa mtu ameokoka, ameokolewa na moto na sasa anatiwa peponi. Hapo ndio siku itakayoamua kama mtu amefanikiwa au amefeli. Lakini katika hii dunia, mtu anapoishi hii dunia anataka aishi na huku kufuata nasaha. Nasaha nyingi zimetolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu namna ya kuishi katika hii dunia. Tuishi namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man arada sahiban fallahu yakfihi, mtu mwenye kutaka rafiki basi atoshelezeke kwamba na Mwenyezi Mungu kuwa ndio rafiki yake, atoshelezeke kwa Mwenyezi Mungu kuwa ndio mwandani wake, na kila mara yeye iwe lengo lake ni kumridhisha na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kila linalomfurahisha Mwenyezi Mungu iwe hilo ni zuri, na kila linalomkera Mwenyezi Mungu iwe yeye anakaa mbali nalo. Waman arada mu'nisan falqur'anu yakfihi, mwenye kutaka kizungumzaji basi kizungumzaji bora kwa mtu anayejua ukweli huu wa mauti tuliouzungumza hapa, hakuna kuliko Qur'ani. Kizungumzaji bora sio TV. Na mara nyingi mtu ukichoka unataka ufungue TV, ufungue mchezo, ufungue hivi utizame, utafute magazeti. Leo sijasoma gazeti, lakini hajiulizi mtu kwamba leo sijasoma Qur'ani, ambapo Muislamu ilikuwa inastahili kwamba asikae zaidi ya mwezi mmoja bila kuwa yeye ameimaliza Qur'ani angalau mara moja. Yote kwa sababu gani? Ya kukumbuka huu kweli kwamba wakati wowote, dakika yoyote, mtu anaweza akaondoka duniani, tena kwa hali yoyote atakayoamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutosheke na Qur'ani kuwa ndio kizungumzaji, kila mara tuwe karibu sana na Qur'ani. Huu ndio mwenendo aliyokuwa akaueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman arada kanzan falqana'atu takfihi, mwenye kutaka mali atosheke na moyo wake, kukinai kwa moyo wake ndicho hasa ni mali kubwa zaidi kuliko yote. Hakuna mali iliyokuwa zaidi kuliko qinaa. Qanaa ndiyo mali kubwa. Mtu anayekuwa kakinai moyo wake, huyo ndio tajiri. Huyo ndio tajiri kuliko tajiri yoyote. Unaweza ukawa na mamali kama utakayokuwa nayo na ikawa bado hujatosheka wewe, bado unataka mingine, bado unataka kuwanyang'anya wengine, bado unataka kuwaibia wengine, bado utafanya mambo kadha wa kadha ili wewe upate mali kwa namna yote utakayotaka. Unaweza ukashindwa, unahangaika mchana na usiku hulali, na mwenzio anaweza akawa maskini, yuko shamba kiwanda tu, akala muhogo tena full suit, akala muhogo na kisambo, akakaa barazani na punga upepo mwenye furaha kabisa. Utaikuta yule anaweza akawa na furaha kubwa kuliko yule mwenye mali. Kwa hivyo mali sio kitu kikubwa, kitu kikubwa ni qinaa ya moyo wa mtu. Waman arada kanzan falqanaatu takfihi, kwa hivyo mwenye kutaka mali atosheke na qinaa ya moyo wake. Waman arada mau'idhatan falmautu yakfihi, na Mtume anasema mwenye kutaka mawaidha basi hakuna mawaidha kuliko mauti. Mtizame ndugu yako, unaweza kumkuta mtu kiongozi katika nchi mkubwa, anaweza kuwa mtu tajiri katika matajiri, anaweza kuwa mtu mkubwa katika watu wakubwa wa namna moja au nyingine. Tazame sasa kishaondoka duniani, usifikiri kama yule kafa manake ndo kafa yamekwisha. Ile anasema baniani, baniani kufa Mungu pata nini? La, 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 la. Hakuna baniani kufa Mungu pata nini, kwa sababu kufa Si kwamba ndo yanapotea, kila kitu kinapotea, inakuwa basi hamna tena, yule mtu hayupo. La, kufa ni kama mtu kuvuka katika kizingiti tu basi. Kama uliyekuwa ndani ukatoka nje, umevuka kizingiti, lakini utu wako upo, nafsi yako ipo, ila ipo katika mfumo tofauti na ule iliyokuwa mwanzo. Kwa hivyo roho yako ipo, lakini roho ile haina uwezo sasa ya kuhukumu mkono unyanyuke wala mguu ushuke, wala mwili ufanye nini, haina uwezo tena. Mwenyezi Mungu kainyang'anya uwezo ule. Lakini roho ile sasa ndio wakati wa kurudi na kuwajibika kwa yale yaliyopita. Kwa hivyo mauti si maana yake kama mtu tena ndo anapotea moja kwa moja. Sasa jifikiri wewe kama uko katika hai, unaingia katika kaburi. Hebu jifikiri umekaa tu hivi, mtu akaja na pauro la mchanga akawa anakurushia pauro la mchanga lile, wewe utajisikia vipi? Jitazame yule aliyekuwa pale ndani ya kaburi, tushamzika na kila mtu anamrushia pauro la mchanga. Jifikiri kama wewe, imagine umekaa mle ndani ya shimo, watu wanakurushia mapauro ya mchanga, utakuwa katika hali gani? Na ile ndio hali utakayokuwa. Sasa kama hujajiandaa na hali nzuri kule, basi Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo hakuna mawaidha bora kuliko hayo. Hapa katika duniani tunahimizwa sana tukae kwa tahadhari, tukae kwa ucha Mungu, tukae tukijua wakati wowote tutaondoka duniani, na hili ndio kubwa sana, hakuna la kutusaidia kuliko hilo. Nadhani inatosha hayo machache. Wallahu wa rasulu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.